Habari za saa hizi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, mahali popote ambapo naendelea kutusikiliza mida kama na hii, nikukaribisha kwa mkunjufu mchana wa leo kwa ajili ya kuweza kufuata taarifa zetu za siku ya leo. Na habari tulizokuandalia kwa siku ya leo msikilizaji, ni huko katika shamba la vita ambako hali ya usalama yaendelea kuwa tete huko kwenye shamba la vita maeneo ya Luvungi na vitongojini mwake upande wa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo nikiisha kuzagaa kwa habari kwamba waasi wa AFC M23 wanataka kuiteka mji wa Uvira mashariki mwa nchi ya DRC. Hali hiyo msikilizaji, yaendelea kuleta mkutano kati ya viongozi wa makundi ya wazalendo ambako baadhi wataja kuwa hatua ya kuorozesha wazalendo kwenye shamba la vita sio nzuri na huenda kupelekea adui kuingia ndani ya mji wa Uvira. Huyo hapa ni mmoja kati ya viongozi wa makundi ya kizalendo, sikiliza alivyoongea.
Mimi ni Byadunia Meshake Alexi, président wa mouvement IPLC, Union des Patriotes pour la Libération du Congo, ambayo inaongozwa na Generale Nyerere Bunana Eli. Leo Uvira ni tuko na besoin tuyue juu hapa sai tuko na problème ku ligne de front, précisément à Rubarika. Rubarika iko à 12 km de Luvungi. MDNAC na RAD eske biko au courant ya identification ambayo Yakutumba na Foka Mike bako nafanya hapa Rubarika? Deuxièmement, objectif ya identification ni nini? Trois, Yakutumba ni leader wa Fizi, Foka Mike leader wa Walungu. Mais aussi ni ba leader sawa sana, ba leader beko Uvira sawa ba Nyerere, ba Makanaki, Bakashumba na wengine. Mena eske Yakutumba sawa leader wa bazalendo ba Walungu ndio anapaswa kuidentify wengine bazalendo? Eske nani Foka Mike sawa mwingine leader wa wazalendo ndio anapaswa kuidentify wengine wazalendo? Wala shia tunaiya kama ni RAD na ministère ya défense ndio anapaswa kukia kutu identifier. Ingine hii $50 bako napatia kila mtoto mwenye anadifaire identifier. Eske gouvernement anavijua? Eske hizo franga zilitoka Kinshasa wala zilitokea wapi? Na hii $50 iko na objectif gani? Maintenant, conséquence ya hii identification sasa, saa hii Rubarika population inaanza kimbia juu ya nini? Juu batoto wenye walikuwa ku ligne de front Rubarika bayakutuma na Foka Mike banabatosha Rubarika banababeba Luvungi kujifaire identifier. Sasa batoto biko wanatoka Rubarika waenda Luvungi kujifaire identifier, adui anaingia pale kwenye banatokea. Unaona kwenye tuko sasa na problème. Mais na batu wanaona kama adui anaenda kwa na iko na avance, ndio wanadisikia boga, banaanza sema kama il faut population ianze toka. Or que ile déplacement population Rubarika vers Luvungi itakoze déplacement ya population Luvungi vers Uvira, Uvira ville. Na bakifika Uvira ville, automatiquement population ya Uvira ville nao batasa kimbilia wapi? Tanzania, Burundi na wengine wanaenda Kalemi. Na zile panique ndio ziko natuma population nakutanisha mwingine iko nakamatiwa facilement. Shie mouvement yetu IPLC tulikatala ile identification, hatuko nao d'accord juu hamna délégation ya ministère ya défense, hamna délégation ya RAD, hatuyayua hiyo identification ilitokea wapi. S'il te plaît, adui iko très concentré akamate Rubarika. Même leo mtasikia kama adui aliingia Rubarika juu ya nini? Effectif ya watoto inakuwa kidogo, banatoka Rubarika motif baenda Luvungi pour se faire identifier, binapousser adui naye anaenda na avance bila hata problème yoyote.
Kisha kusema hayo, upande mwingine na Luvumbu Kibambala amekanusha habari hizo huku akitaja ni hatua nzuri kuorozesha kila mzalendo.
Na Luvumbu Kibambala anarudi kwenye mic. Nilitaka kumjibu tu huyu jamaa ambaye amesema ya kwamba ameongea na sekretari wa rais, sijui ameongea na nani. Labda nikujibu tu na kuambia ya kwamba wewe umeongea na sekretari wa rais, lakini gavana yeye anaongea na rais yeye mwenyewe moja kwa moja. Ikiwa ni Foka Mike anaongea na rais moja kwa moja, kwa sababu Foka Mike haiko kwa mzaa, ni député Ni député provincial, alikuwa ministre wa intérieur. Itakuwaje leo hii uko nakuja kusema ya kwamba mzee William sijui na msemo na msema mzee ambaye ameresiste miaka hii yote, kutuidentifie inakuwa ni problème, kutaka kutujua tuko hesabu ya namna gani ni problème. Kwambia ya kwamba nyinyi wote ni maadui, nyinyi wote ni maadui, nyinyi nyote ni maadui. Government yetu ya Kongo inasema ya kwamba inataka kutusaidia sisi wazalendo, inataka kutuprendre en charge sisi wazalendo. Sasa itatuprendre en charge namna gani isipojua idadi yetu? Hata wanajeshi wa Kongo wanajulikana idadi, mapolisi wanajulikana idadi, watumishi wa Kongo wanajulikana idadi, hata wanaotumika ndani ya bureau ya chef de l'etat wanajulikana idadi, hata waambasaderi wanajulikana idadi. Sasa itakuwaje sisi wakati wanakuja kutuidentifie tuko wangapi? Inakuwa ni maaudio ambao hamuna kichwa na miguu. FARDC mpaka hivi wako wanafanya identification. Sikusikia mwenyewe alisema FARDC wako wanafanya identification. Tunajua hata wangeleta malaika ni lazima tu watu wangemkritike. Hata wangeleta malaika, sijui malaika gani, wangemkritike tu. Lakini kwa upande wetu sisi wazalendo, na sisi tuna haja ya kujua tuko wangapi, tuna haja ya kujua kila kiongozi iko na watu wangapi, ili kwa kupangilia mambo vizuri, bila tu kutaka kusema kwamba tuna government. Sisi wenyewe tunahitaji tujue kwanza tuko wangapi, kila kiongozi ana watu, ana wanajeshi wangapi, ili kwa kujua ni wangapi wataenda vitani na ni wangapi watabaki wana take cover. Nani alikudanganya ya kwamba kuna vijana ambao waliotoka kwenye front? Nani alikudanganya? Nani alikudanganya? Mnaambiliwa tu maneno na mbweha udogo udogo, ndo unaharibu mimea. Wanajeshi wazalendo wote wako kwenye ligne de front, ambao walikuwa identifie ni wale ambao walipatikana mahali pale, na watakapomaliza watarudi kufro, wengine wenyewe wako kufro wanakuja. Maana tunajua strategy zote, hakuna zenye hatujui. Na kwa taarifa ni kujibu ya kwamba Rubarika hapa kutoka mtu wote wapo imara, wako pale, kila mtu anajiokipe na mashamba yake, kila mtu anajiokipe na kazi zake. Wanajua ya kwamba kuna vijana ambao wanatosha kwa kulinda amani.
Wakati hayo ya kijiri, mkuu kiongozi mwingine wa kundi la wazalendo ameomba kwa viongozi wa makundi hayo kuachana na chuki na hata ubaguzi wa makabila ili kuokoa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao kwa sasa yaendelea kusongwa na vita.
Wakati watu wanakaa ili kugombana kwa upande umoja, nyinyi mnatafuta kujinyakulia ushindi, mnatafuta kujinyakulia madaraka, eh? Na juzi juzi ndo mnaanza tu hapa. Hayo yote yenye mko mnatafuta kuzua hapo, huyo ni wivu tu na kutokusamini wenzenu, kutokusamini kwamba kuna wale ambao wako juu yenu, ndo kitu kinawasumbua tu. Muache utundu, eh? Samadari juzi ameingia humu amesema mambo machafu sana ya kuchafua watu, eti kwamba wamemtoa wakati wamemtilia ndugu yenu na Luvumbu. Wewe na Luvumbu pamoja na Samadari mlikuwa mkitumika bega kwa bega. Contradiction zinatoka wapi saa hizi? Watu mnapeleka hao watu wako nyuma yenu, msiwapotezi.
Msikilizaji na mtazamaji wa Said TV Media, kumbuka ya kwamba usisahau kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu kwa muda mwafaka. Jina langu naitwa Sudi wa Sudi Volante, na hii Ni Said TV Media.